Ya wa leo,
His characteristics.
tabia zake
What is his message all about?
au sifa zake, huu ujumbe wake unahusu nini?
Is he the one to restore all things?
Je, ni yeye atakayerejesha vitu vyote?
Hiyo ndio maswali tunajiuliza. Sitajikita katika hizi rules za Father Miller kwa wakati wa sasa, sitazijifunza. Hizi ni rules, wale wanaotaka kuziandika ziko hapa, zenye tumekuwa tukivunja. Hata walimu wetu, hata wakubwa tu wenye wanasimama kule nje wakihubiria watu, wanavunja vunja amri hizi sheria za kutafsiri maandiko, wanachukua kafungu kamoja hapa na anaacha zingine. Na hizi ni rules zenye tulipewa, especially hii rule number 2 na rule number 4 ni ya umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo nataka nisonge tu hapa tuulize,
Si tuangalie hizo rules.
tuangalie hizo rules.
Yes, ni muhimu.
Ni muhimu, lakini si nimesema muandike. Kuna mtu anataka kuandika? Maana nataka tuzifafanue.
Eh.
Ha?
Lakini ukienda hivyo haraka mwalimu, kweli wataandika.
Kaka,
Unajua unaweza kupea mtu panga ajikate.
Ajikate. Na unaweka pale cayenne pepper ukiwa nayo. Hiyo damu inasimama.
Cayenne.
Cayenne pepper.
Eh, ukiweka hapo inasimama.
Kwa hivyo hizi rules tunaambiwa kwamba ni Father Miller alizozipeana na zikaandikwa kwa kitabu kadogo ambako kanaitwa wapi? Kale ka kitabu kanaitwa aje? The chronological zilikuwa katika kitabu ya Father Miller ambazo zinaitwa The Views of Prophecies, the of Prophecies and Prophetic Chronology. Father Miller gives the following simple but intelligent and important rules for Bible study and interpretation. Mwalimu.
Baba Miller hupeana kanuni zinazofuata rahisi rahisi na zenye
Rahisi rahisi hizi. Kima.
hekima na zilizo muhimu kwa ajili ya kujifunza Biblia, kuifafanua ama kuifasiri.
Aya. Funza na amina. Ya kwanza, rule ya kwanza.
Kweli.
Every word must have a proper bearing on the subject presented in the Bible.
Kila neno lazima liwe na kujikita kikamilifu kwa ile mada ambayo imewasilishwa katika Biblia.
Rule number 2, all scriptures is necessary and may be understood by diligent application and study.
Maandiko yote ni muhimu, sawa sawa, na yanaweza kueleweka kwa kuyachunguza na kuyatumia kwa hekima.
Hekima. Rule number 4, number 3. Rule number 3 inasema nothing revealed in the scripture can or will be hid from those who ask in faith not wavering.
Hakuna chochote katika maandiko kitaweza kufichwa, eh? Eh? Kinaweza ama kitaweza kufichwa kutoka kwa wale ambao huomba kwa imani pasipo kufanyaje?
Kuyumba yumba.
Kuyumbayumba.
To understand a doctrine, sikia hii ndio wanavunja sana.
Ili kuelewa fundisho,
Bring all scriptures together
leta maandiko yote pamoja
on the subject you wish to know,
kwa ile mada ama somo unalotaka kulijua,
then let every word have its proper influence.
na kisha ruhusu kila neno liweze kupata ushawishi wake sahihi ama mkamilifu.
And if you can form your theory without contradiction,
Na iwapo utaweza kuumba fundisho lako ama dhana yako bila kupingana pingana,
you cannot be in error.
hauwezi kuwa katika makosa.
Now, rule number mwisho, number 5. Scriptures must be its own expositors.
Maandiko yanapaswa yajifafanue yenyewe,
Since it is a rule of itself.
kwa sababu maandiko ni kanuni ya kivyake yenyewe.
If I depend on a teacher to expound to me,
Iwapo unaweza mtegemea mwalimu anifunulie ama anifafanulie zaidi,
and he should guess at its meaning,
na kisha aweze kudhania tu juu kuhusu maana yake
or desire to have it so on account of his sectarian creed.
creed, au atake hiyo nini, hilo neno liweze kupatana na kanuni yake ya kidini, ile dini anayoamini,
Na kanuni yake. Or to be wise, to be thought wise.
na au adhaniwe kuwa ni mwenye hekima, basi hiyo dhana yake, Na pia tumaini lake, aha, hiyo imani yake
Then his guessing, his desire, his creed or wisdom is my rule and not the Bible.
au hekima Ndiyo kanuni yangu wala sio Biblia.
Kwa hivyo sitaki mlale, nataka niwapeleke haraka na huyu ndugu aamshwe, kwa sababu nataka tuwapeleke kwa haraka. Hizo ndio rules. Nataka tuziende. Na wengi wanasoma hii kitu ya kwamba time and place must be considered. Na hata ukisoma hii mambo inaitwa time and place must be considered, ukikuja hapa kila jambo linafanyika kwa wakati wake.
Wa.
Lakini hebu angalia hapa, hata kutoka kanisani kuna lazima kufanyike kwa wakati wake. Sio wakati wote tu ule, mpaka mlango wa rehema utakapofungwa ndio watu watakapo, magugu yataondolewa kanisa. Lakini kabla, my friend, tunakanyagana pale tukiwa na ule mkinzano, ndio ule mkwaruzano wa Zakaria 6.
Ndani kwa ndani kabisa.
Sasa hii tulikuwa tumesoma, Mungu atatuletea nabii Eliya, si ndio? Kabla ijaja siku kuu ya kuogofya. Mimi niende tu kwa haraka. Swali, je, Eliya wa siku za leo amekuja? Je, ni yule Eliya Mtishbite ndiye atakuja kwa nafsi yake? Ama ni group, ni kikundi cha watu watakaofanya kazi sawia na ile ya Eliya wa zamani? Ama ni nini? Halo?
Yes.
Swali. As no one can either honestly or impunity stand aloof to the answer which comes from God's infallible word,
Jinsi ambavyo hakuna yeyote ambaye anaweza kwa uaminifu ama kwa kiburi, si ndio, kusimama kimasomaso na kujitenga kwa lile jibu ambalo hutoka kwa neno la Mungu lisiloweza kukosea.
na kujitenga kiumbali kwa neno la Mungu. Surely you brethren, enyi ndugu, you brethren will now give the most serious attention to this urgent consideration,
Hakika enyi ndugu, enyi ndugu, mtaweza kupeana umakinifu wa usioweza kufanyiwa mchezo, sawa sawa,
letting nothing distract you from it.
kwa ajili ya jambo hili. Msiruhusu kitu chochote kiwakengeushe kutoka kwa
Somo hili, as for you and for as well as I
ajili yenu na vile vile kwa ajili yangu.
must realize that it means life and eternity to all of us,
Muweze kutambua kwamba hili linamaanisha uzima na umilele kwa kila mmoja wetu.
kwa kila mmoja. Na ndio maanake ninawaomba, najua ni usiku, sikilizeni kabisa, huu ni uzima ama mtu kupotea kabisa, vile utakavyoliona. Angalia hapa. Hapa Eliya wa kwanza ni Eliya mwenyewe Mtishbite, na sitamtaja mambo mengi kwake kwa sababu tunamuelewa katika Biblia. Tuko pamoja, tunasoma katika kitabu cha PK. Unaona katika kitabu cha PK, nitasoma tu sehemu hii mpaka hapa. Haleluya.
Amen.
PK page 119 paragraph 2 inasema, Eliya alipoona Israeli ikizama chini. Sikiliza mteule, Eliya alikuja wakati gani na alitumwa wapi? Eliya alipoona Israeli ikizama ndani ndani kabisa, ndani ya nini? Ya idolatry, ibada ya sanamu, moyo wake ukawa umefanya namna gani?
Baada ya sanamu umetiwa stresi,
Umestresika.
ndio hiyo,
And his indignation aroused, zake zikaamushwa.
na hasira ya
Kwa hivyo Eliya anakuja wakati Israeli imezama, imezama, imezama sana ndani ya masanamu, ndani ya dhambi, na anasema God had done great things for his people.
Mungu alikuwa ametenda mambo makuu kwa ajili ya watu wake.
Mwalimu, kufikia hapo unatuambia kidokezo, kumbe Eliya anatokezea ndani ya Israeli wakati Israeli imezama ndani ya maovu, uasi, apostasy.
Apostasy.
Tuko pamoja? Na ndio manake anatumwa. Nabii hutumwa kwenda kurekebisha mako na kuonya watu, kwa sababu hukumu inakuja. Tuende hapa mbele, Wafalme wa Kwanza mstari Ratanya ameondoka. Nani angetusomea hili fungu? Yoyote yule. Wafalme wa Kwanza 17 fungu lake la kwanza. Eliya Mtishbi, vile inavyosema Eliya Mtishbi 17 fungu lake la kwanza.
17.
Wafalme ni wa kwanza 17 fungu lake la kwanza.
Nitawapick tu, sitaingia katika hadithi zao nyingi. I just want to pick them, alafu tumalizie kule mwisho kwa haraka. Maswali ya hey.
Inasema, Basi Elija Mtishbi
Basi Elija Mtishbi
wa wageni wa Gileadi
wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu,
akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli, kama Bwana Mungu wa Israeli aisivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
hey, nini? Ehe. Unaona Eliya anafanya nini? Jambo la kwanza, Eliya anajitokeza na kuanza kudhihirisha uweza na nguvu zake. Na ndio maana tunaona Eliya atakayetumwa ambaye atakuja mwisho pia atakuja na nguvu na uweza wa Eliya wa zamani.
Wa zamani.
Na Eliya wa zamani anaitwa Mtishbi.
Mtishbi.
Kwa hivyo tunaelewa habari zake. Okay, Eliya alikuwa anamwambia nani? Ahab. Kwa sababu gani? Walikuwa wamezama dhambi katika maovu, na tunaambiwa kwa sababu hiyo Eliya alisema ni miaka mingapi?
Dhambini.
Miaka 3.5 hakutatokezea nini? Mvua ndani ya Israeli. Haleluya. Kwa hiyo basi Eliya aliposema hii mambo alienda, alibakia hapo? Aliondoka, akaondoka kabisa na akakaa nje miaka 3.5. Mvua ilinyesha ama haikunyesha?
Haikunyesha.
Sasa tusikie Wafalme wa Kwanza ambao hatutasoma sana, hiyo mtasoma nyinyi wenyewe, mniruhusu tu. Wewe andika Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake wa kwanza mpaka penye utaishia. Wafalme wa Kwanza tunapata ya kwamba basi ndani ya Israeli kukawa na kiangazi cha miaka 3.5. Eliya alipokuwa akirejea anakutana na Ahabu. Ahabu anamwambia, je, ni wewe unaoleta masumbuko ya Israeli? Hebu sikia, wale waliokuwa wanaleta masumbuko ndani ya Israeli tena wamewageukia, amegeukia mtume wa Mungu, anamwambia ati yeye ndiye anafanya namna gani? Analeta taabu. Na ndio maana yake ndivyo ilivyo katika kanisa la Mungu hata siku za leo. Wale ambao wamefanya kanisa likawa katika hali mbaya vile lilivyo, wanageuziwa shutuma, si ndivyo ilivyo? Ili hali wale ambao wamefanya makosa wametulia tu, hawalaumiwi. Na ndio manake akawaamrisha sasa, Eliya akasema ni wewe na baba zako ndio mmeziacha amri za Mungu, amri za Mungu.
Za Mungu.
Na akasema basi kwa sababu hiyo mimi nitafanya jambo lenu. Enda wewe Ahab ufanye namna gani? Enda uwaite hawa manabii wote, tukutane wapi?
Karmeli.
Mlimani. Mount what?
Karmeli.
Carmel. Shika hiyo tena, Mount Carmel. Ndio tutaona huo ujumbe ambao ni wa Eliya wa siku za leo, lazima utatoka Mount Carmel. Na hapo Mount Carmel kukapatikana manabii wa uongo. Watu walikuwa wangapi hao? Manabii wangapi?
850.
Ndio hao. Na akasema basi mtasitasita mpaka lini kwa nia mbili? Kama Mungu ni Mungu mtumikieni. Na akasema kama Baali ni Baali mtumikie. Na pia sisi mkitoka hapa kila mmoja afanye uamuzi. Kama huu ni ukweli ufuate, kama huu si ukweli bakia penye ulipokuwa. Ni ukweli ama ni uongo? Maanake hauwezi kukaa Laodikia, yani si moto na si baridi. Lazima uchukue msimamo. Kama ni kutoka utoke, kama ni kubakia ndani ya kanisa na uendelee kulilia maovu yote yanayofanyika pale mpaka mlango wa rehema utakapofu na Yesu mwenyewe akuja aondoe 144. Basi walipokuja katika mlima Karmeli, tunaelewa kilichofanyika pale. Mabaali wakatoa ibada zao zikashindikana. Hatimaye Eliya akafika wakati wa kutoa sadaka ya jioni, na alipoomba tu, tunavyoelewa Elija alimock, aliwafanyia kejeli, akasema labda Mungu wenu amelala, labda ameenda sokoni, labda amechukua nduthi, amebeba watu wa miraa amewapeleka sokoni. Yaani najaribu kuimagine vile vitu vilivyokuwa vinafanyika, labda ameenda kupalilia, labda ameenda sokoni, labda ameenda shuleni. Lakini kilipofika wakafanya vituko vyao, hakuna chochote. Ikafika kafara ya jioni, fungu lake la 29, Eliya alipojitokeza pale hakuomba maombi marefu, alianza na kuripea fungu lake la 30, akarekebisha madhabahu, urejesho, restoration, akaleta ibada ya kweli.
Ya kweli.
Je, ibada ya uongo ilikuwa imeingia ndani ya Israeli ama haikuwa imeingia?
Ilikuwa imeingia.
Suluhu ilikuwa ni nini? Revival na reformation.
Ibada ya sanamu
Amen. Ikaingia.
iko ndani.
Suluhu ni nini?
Matengenezo.
Matengenezo, matengenezo. Mbona Eliya hakuondoka? Halafu sasa akaweka haya yale mawe, alafu akaita Israeli wote, na alipoita Mungu wa mbinguni alileta moto ama hakuleta?
Alileta.
Basi huyo ndiye Eliya Mtishbi. Na wale manabii wa uongo walifanywa aje? Akawachukua wote, si ndio?
Ndio.
Akawachukua wote, akawateremsha wapi?
Katika mto akawachinja.
Akawateremsha katika mto na akawachinja, and he slew them.
Akawachinja,
Fungu lake la 40. Hakuna hata mmoja aliyenusurika. Je, ni Mungu aliua ama hao manabii walijiua wenyewe?
walijiua.
Walijiua. Manabii wenyewe walijiua, walichukua upanga wakajinyonga.
Hapana.
Eh?
Si
Walijinyonga.
Elia aliwachinja.
Aliwachinja. Sasa
Nauliza, tumesoma anayekuja atakuja katika nguvu na roho.
za Eliya.
Eliya mmoja alitoa wapi nguvu ya kusukumana na manabii hao 450 kuwapeleka mtoni? Kwani yeye alikuwa ni bulldozer?
Na hakuna mtu alikimbia.
Na hakuna mwenye alikimbia.
Alihakikisha wote huko na akawachinja.
Wameteremka.
Alitoa wapi hiyo nguvu?
Unajua mambo ni mengi, ni ajabu sana. Wacha niwaambie. Na ndio maana tumeona kitu cha kwanza, kutakasa Israeli. Ukitaka kutakasa kanisa, unaondoa wale wanaoleta ibada ya uongo. Ukiondoa muongo, kutakuweko na uongo. Wakaondolewa, Israeli ikatakasika. Tukuje hapa kidogo, mtaona kilichofanyika pale, but mimi sasa naruka. Nakuja hapa. Eliya wa pili, Eliya wa pili, Eliya wa pili, John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Sikiliza mteule, huyu unaweza zungumza mambo mengi kwake, lakini nazungumza machache. Yohana Mbatizaji, someo katika Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu kwa haraka tu, mtu atakayepata jameni. Sasa sikiliza, sitaki mtu yote alale. Kidogo tu, sitaki mtu alale kwa sababu ni jambo la umuhimu sana. Huyo. Sikiliza, Luka Mtakatifu 12, 1:12 inasema aje?
1:12 inasema 1:12 inasema Zakaria alipomwona alifadhaika,
Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
hofu ikamwingia, Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Zakaria,
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Unaona hiyo jambo? Ndiye akasema mtoto atakayezaliwa anaitwa nani?
Anaitwa Yohana.
Anaitwa nani wateule?
Yohana.
Yohana. Fungu lake la 16.
Ya 16 inasema, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Unakumbuka wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao.
Mungu wao.
Alafu fungu la 11, la 17,
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya,
naye atatangulia mbele zake, mbele za Mwokozi na roho ya nani? Ya Eliya. Alafu
na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Umeona fungu la 6 katika Malaki 4 fungu lake la 6. Eliya atakapokuja naye atageuza mioyo ya wazazi kuelekea wana, na wana mioyo yao ielekee nini? Lakini huyu amezidi pia akafanya kazi nyingine ya muhimu, kugeuza Israeli yote imrudie Mungu. Haleluya.
Amen.
Alafu
na kuwatilia wasio waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Na kumwekea Bwana watu waliotengenezwa. Haleluya.
Ama waliofanywa tayari.
Amen. Sasa sikia. Mungu, nasoma hapa juu, kitabu kinaitwa Conflict and Courage. Conflict and Courage, ukurasa wake wa 271. Inasema God had called the son of Zechariah to do to a great work.
Mungu alikuwa amemuita mwana wa Zekaria kwa kazi kuu.
Kwa hivyo Mungu alikuwa amemuita the greatest ever committed to men.
Kazi kuu ambayo haijawahi kukabidhiwa wanadamu.
John was to go forth as God's messenger.
Yohana angetangulia ama angekwenda kama mjumbe wa Mungu
to bring men light of God. Kuletea watu Kwa Mungu.
nuru kutoka kwa Mungu.
Na unaona hapa sasa, mtasoma nyinyi hii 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 hii. Ni Yohana anazungumziwa. So unaona ni hasemi shi, shi, shi. Ni mwanaume, mwanaume, mwanaume amemtaja, na hiyo ndio lugha yenye Mama White ametumia. Mungu anatupatia vigezo vyote. Hii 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 mpaka kule mwisho. Mnaelewa? Haya.
Najua mtasoma. Akasema hivi, kuna Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wako wa 101, fungu lake la 3 inasema, in the natural order of things,
Kwa mpangilio wa vitu vya asili,
the son of Zachariah would have been educated for the priesthood.
Mwana wa Zekaria angeweza kuelimishwa katika au kwa ajili ya ukuhani.
But the training of the rabbinical school would have unfitted him for his work.
Lakini mafunzo ya shule za walimu, yani marabi, sawa sawa, hazingeweza kumfanya afae kwa kazi yake.
God did not send him to the teachers of theology
Bwana Mungu hakumtuma kwa walimu wa theolojia
to learn how to interpret the scriptures.
ili ajue namna ya kufasiri maandiko.
He sent, na ndio maanake tunasema hivi, bila shaka ukiona hii kuenda mfumo wa watu kuenda kwenye theolojia ni mfumo wa sheitani.
God
Wangapi wamesoma kwa Great Controversy ikisema hivyo? Ati imekuja kuondoa kile chenye Mungu alikuwa ameunganisha pamoja. Na mbona watu wanaenda theolojia? Wachungaji wote wanaotuhubiria, hata sisi ndio watu wasema ati tunatetea kanisani, mbona wanaenda kwenye theolojia ili wasome namna ya kufanya namna gani kuinterpret maandiko?
Kupinduliwe,
Na ndio maana yake Yohana alichukuliwa wapi?
wapinduliwe.
Descent
Kwenye jangwani, ya kwamba ajifundishe kupitia kwa nini?
hadi jangwani,
Kitabu cha Mungu, maumbile
maumbile na Mungu wa maumbile.
nature's
na Mungu wa maumbile. Haleluya. Kwa hivyo tumeona Yohana akija kwa nguvu na uweza wa Eli.
Amen.
wa Elijah.
Na by the way, na alipotoka huko, ukitasoma hichi kitabu kinaitwa Selected Messages, Yohana baada ya kupata ujumbe hakuenda kwa hao viongozi awaulize wampatie idhini ya kuenda kuhubiri, si ndivyo inavyosema? Na ndio maana sisi tuna taabu, ati ukipata ujumbe lazima uende uulize pastor, uende uulize kiongozi, ati kama tunaweza enda kwa hiyo Bible study akupatie. Hey, wewe ulipoamini, wangapi wamezaliwa hapa wakiwa Waadventista? Jeremiah alituuliza hapa hilo swali. Wangapi walizaliwa hapa wakiwa Waadventista?
Mwalimu, wakati nilikuja katika hili kanisa la Waadventista, kwanza kabisa mzee alikuwa Methodist, alikuwa ametulelea huko. Aliniambia ukienda hiyo kanisa sitakupea portion ya shamba. Nikamwambia niko na yangu, ndio aliniwachilia.
Amina. Akakuachilia.
Akiniambia atanipukuza, nikamwambia nitaenda.
Hiyo stima imeenda, si ndio?
Hapana.
Mathayo, samahani, Mathayo Mtakatifu 17, hapo ndio kuna kitovu cha Yohana. Tumuelewe. Anasema namna gani? Ujumbe wa Yohana. Mathayo 17 fungu lake la 10 inasema hivi. Inasema aje? Nani amefika pale?
17:10.
Mathayo 17 alafu mstari wake wa 10 inasema hivi.
Biblia inasema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Elijah kuja kwanza?
Ati eti Aya, wametoa wapi hiyo jambo? Mtumishi, sijawahi kuuliza swali huyu mwingine.
Ndio.
Anaitwa nani mtumishi huyu? Leo lazima nikuulize swali. Siwezi rudi Nairobi kabla sijakuuliza brother.
Huyu.
Nimemsahau jina, ni rafiki yangu.
Morris.
Anaitwa Morris.
Tumekuwa naye hapa throughout. Nani?
Morris.
Morris. Brother Morris. Hawa watu wanaomuuliza, wanafunzi wa Yesu, wanamuuliza Yesu ati mbona waandishi na nisema waandishi husema ati imempasa Eliya kuja kwanza. Walikuwa wametoa wapi hilo jambo? Haujui? Nani anaweza niambia walikuwa wametoa wapi hilo jambo?
Walikuwa wamesoma kitabu cha Malaki.
Exactly. Kwa hivyo waliamini manabii vile walivyokuwa wamesema ati Eliya lazima
Aje.
Aje kwanza.
Na sisi tutaona vile mama wetu alituambia, tunaamini ama tumekuwa sawa, hata wale Mafarisayo labda wanatushinda. Na anasema hivi, mbona mstari wake wa 11 inasema
11 inasema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
naye akajibu ati kweli Eliya shall first come.
naye atatengeneza yote.
Atakuja kwanza.
Hiyo ni Kiingereza. Eliya anafanya namna gani?
Anakuja kwanza.
Watu wa Mungu lazima nikuje hata hapa mbele. Eliya anafanya nini?
Eliya
Atakuja kwanza.
Atakuja. Yesu amejibu amekuja ama ata.
Kwanza.
Atakuja.
Na anafanya nini akija? Naye
atatengeneza yote.
Kiingereza inasema and he will restore All things. Vitu vyote atavirejesha vyote.
Atarejesha
Na wauliza swali. Wakati huu ni Eliya mgani alikuwa anazungumziwa hapa? Nani anaweza inua mkono wake aniambie? Inua tu mkono wako uniambie.
hapa nyuma.
Nani?
Ni huyo watatu kando na huyo wa pili ambaye ni mwana wa Zakaria.
Huyu si mwana wa Zakaria.
Huyo sio mwana wa Zakaria.
Yes. Umetoa wapi? Wewe unatoa wapi hiyo kitu? Nani anazungumziwa hapa?
Alikuwa anazungumzia Dada White.
Alikuwa anazungumzia Dada White. Kwa hivyo Yesu alikuwa anazungumzia Dada White.
Okay.
Mwalimu, lazima tuchangamke kidogo, tusaidiane kabla hii siku ya mwisho.
Unaona Unaona yule malaika watatu? Alafu ni yule mwingine wa nne anasemea.
Umetoa wapi hiyo mambo yote? Sister, unajua hatuwezi kuachilia pia wewe bure. Hebu sema, nani anayezungumziwa hapa? Okay, wacha niwasumbue. Niwasumbue ndio nirudi kwenu. Mstari wake wa 12.
Inasema, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
Ala, Eliya amefanya namna gani?
Amekwisha kuja.
Ni mwaka gani huu? Si mwaka
Huyo ni Yohana Mbatizaji.
Kwa hiyo ni nani anayezungumziwa hapa?
Huyo ni Yohana.
Nyosha mkono. Ni nani?
Yohana.
Huyo ni Yohana.
Ni Yesu. Ni Yesu ndiye atakuja. Na ni Yesu ndiye anapeana jawabu. Kwa hivyo Yesu anasema mimi mwenyewe tena nitakuja. Mwalimu umetupiga chenga. Hapo umenipiga mtaroni. Lakini tunaambiwa soma hii fungu la 12.
Inasema ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja.
Now
wasimtambue, lakini wakamtenda yote walioyataka.
Alafu vivyo hivyo
vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao.
Mstari wa 13.
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kwamba ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nyinyi watu wa Mungu mnanifurahisha sana. Kwa hivyo ni nini umeelewa hapo? Nani anaweza nyosha mkono kwa sababu sitaki mlale, that's why I'm engaging you. Eh? Ni nini umeelewa hapo? Nani? Yes.
Kogona.
Nimeelewa Eliya atakuja akiwa wa kwanza kwa sababu Yohana alikuja mbele ya Yesu.
Kwa sababu Yohana alikuja mbele ya Yesu.
Alikuja mbele ya Yesu. Saa hii Eliya atakuja Yesu baada ya
Eliya mgani mwenye unasema hapa atakuja kwa hii mafungu? Kwa hii mafungu ni Eliya mgani unasema atakuja?
Saa hii.
Kwa hii fungu, kwa hii fungu.
Kwa hii fungu. Kwa hii fungu.
Kwa hii mafungu.
Ni Yohana.
Ni Yohana.
Yohana ndio Yesu alikuwa anasemea alikuja.
Alikuja.
Mbele yangu.
Mbele yake. Nani mwingine?
Uliza hiyo swali tena mwalimu.
Ninauliza hapa katika haya mafungu kuanzia 10 hadi 13. Yesu anazungumzia Eliya. Ni Eliya gani anayezungumziwa pale?
Huyo anazungumziwa hapo ni Yohana Mbatizaji.
Ni Yohana Mbatizaji. Nani mwingine?
Anayezungumziwa hapa ni Yohana Mbatizaji. Lakini kwa kila ili restoration ionekane kwa Israeli, lazima Elijah akuje kwanza.
Na unajua ningekupatia kitu kalia hapa karibu na mimi. Sioni sababu tukutaabishe huku na baridi na ilhali una point mzito mzito.
Kuja hapa. Akuja hapa.
Acha akae hapa. Huo ndio ukweli. Hapa watu wa Mungu ndio tunaambiwa kwamba lazima tusome vizuri maandiko matakatifu. Tuko pamoja?
Neno kwa neno.
Na uangalie vizuri.
Amejibu aje tusikie?
Arudie.
Hata asirudie, sema vyenye amesema.
Bila amesema Eliya kweli ilikuwa aje kama Yohana ndio, lakini Eliya kwa Israeli ile afanye urejesho, si ndio? Wa vitu vyote ni lazima yuko mbele.
Amina.
Na ni ukweli.
Kwa hivyo wakati Yesu amenena hapo, amenena juu ya Eliya, roho ya Eliya ilikuwa na Yohana na mwingine atakuja yule atarudisha maneno yote.
Yule amekuja na yule
Amenena Eliya wawili. Angalia hapa, ndio maana ukisoma fungu la kwanza limeshika Eliya yule ambaye ametajwa katika Malaki 4 fungu lake la hilo ni fungu la 10.
Ni kweli.
Ukiingia fungu, wache nirudi Fungu la 11.
17.
Rudia kidogo kwa Kiswahili.
11 inasema, naye akajibu akawaambia, Kweli Eliya yuaja kwanza.
Kweli Eliya yuaja. Elijah shall first come. Kwanza atakuja.
Atakuja kwanza.
Hiyo ni nini?
Hapo inamaanisha
Wakati huu. Wakati huu si ni future?
Inamaanisha ako mbele.
Ni mbele. Na wakati huu Yohana alikuwa amekuja ama alikuwa hajakuja?
Alikuwa amekuja.
Alikuwa amekuja. Na hata already labda walikuwa already wamemuua na wamemuua akiwa gereza.
Wamemuua. Gereza.
Maanake atataja katika fungu lake la 13.
Alikuwa ameuawa.
Ameuawa.
Hapo chini aya ya mwisho inasema kwamba wakamtendea
13.
Wakamtendea.
Jinsi walivyo.
Kwa hivyo alikuwa ametendewa tayari.
Kwa hivyo Eliya anayezungumzwa katika mstari wa 11 sio Yohana.
Hapana.
Ni Eliya atakayefanya urejesho wa vitu vyote, urejesho wa vitu vyote. Lakini huyu lakini akasema, lakini mtu akikuandikia barua na anasema but, lakini ulikuwa mtoto mzuri, wewe ni msomaji mzuri, umefanya ABCD, umetufanyia ukarimu mwingi, lakini wewe unakuanga sumbua. Wewe unakuwa lakini kuna kasoro, ndio?
Lakini ni kumaliza kasoro. Kuna mahali umekosea venye ulikuwa unaenda.
Yaani kando na haya exactly. Kwa hiyo anasema kando na haya ni kumaanisha Eliya wa mstari wake wa 11 ni wa mbele, lakini kando na hayo yenye nimewaambia, kuna mwingine naye amekuja katika roho ya Eli ambaye wakamuua wakamfanya hivyo, na mwana wa Adamu pia atafanywa hivyo. Ndipo wanafunzi wakaelewa fungu la 11 ya kwamba alinena na wao habari za Yohana. Kinaeleweka hakieleweki?
Kinaeleweka.
Naongezea, atarejesha vitu vyo.
Ongezea. Restoration hii.
Sasa swali kwa wanafunzi wanaojifunza Biblia, lazima waanze kuwa wanajiuliza ni vitu gani atarejesha,
Atarejesha.
maana atarejesha vyenye havikukuwepo,
Ambavyo vimepotoshwa.
Vimekuweko.
si ndio? Ama ambavyo vimeondolewa. Sasa ndio njia, kitu kingine kitathibitisha kwamba huyu ndiye Eli aliyeahidiwa.
Na hata mwalimu amesema, sijui kama nimeweka hapa hilo fungu ili mjue Yesu. Na unajua Elijah anakuja kutengeneza njia ya Yesu kabla hajaja mara ya pili, vile Yohana alivyotengeneza njia ya Yesu kabla hajaja mara ya Kwa hivyo Yohana alikuwa ni nabii wa mwisho kwa kanisa la Agano la Kale.
Ya kwanza.
Eliya huyo atakuwa ni nabii wa mwisho kabla Yesu ajaja mara ya pili kuhukumu kanisa lake. Mnaelewa? Na hapa sasa kuna mambo haya mawili, anafanya urejesho wa vitu vyo, point yenye ndugu anajaribu kusisitiza hapa. Kwa hivyo hapa tunapoangalia huyu Yohana, tunapomwangalia huyu Yohana, tukija hapa mbele tunaambiwa hivi, Mama White, ili tusiwe na dukuduku yoyote, anasema hivi katika Southern Watchman March 1905 tarehe 21, akasema mambo haya, paragraph yake ya tatu, akasema this prophecy, huu nabii ambao tumeusoma, was fulfilled by John the Baptist.
Huu nabii uliutimizwa na Yohana Mbatizaji.
For the Savior himself declared to his disciples,
Kwa maana Mwokozi mwenyewe alitangaza kwa wanafunzi wake,
Elias is come already.
Eliya amekwisha kuja
Kwanza alishakuja tayari.
tayari, tayari, tayari.
Na wauliza, upon hearing these words, upon hearing this, the disciples understood that he spake unto them of John the Baptist.
Baada ya kusikia hili, wanafunzi wakajua kwamba, wakaelewa ya kwamba alikuwa amenena nao kumhusu Yohana Mbatizaji.
Katika Mathayo 17 ni fungu gani lenye Mama White amequote?
Ni 13.
Kwa maana tuliona pale kuna Eliya amequote fungu gani kwa wale wanaweza kumbuka?
Matthew 7.
Hii ya blue, Eliya is come already.
13.
17, 13.
13 ndio maanake ndugu amesema 13. Maanake ile ya 11, si unaangalia hapa, hii ya 11 ni ya uregesho wa vitu vyo, na penye Mama White amequote that Elias is amequote, amenukuu hapa akisema Eliya already tayari
Is come already.
already. Sasa hebu angalia, ndio inaitwa lazima usome na Father Miller's Rules of Interpretation ukiangalia, na ndio manake wakaelewa. Na ninawaambia hivi ili muweze kuelewa, Eliya wa kufanya urejesho wa vitu vyote, hata Yesu Matendo ya Mitume ilikuwa imemzungumzia. Hebu tuingie katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mtu atusomee ili fungu. Yaani ninawahakikishia 3 fungu lake la 20 na 21. Yesu hawezi kutoka mbinguni aje hapa duniani, tutangoja sana, ni mpaka urejesho wa vitu vyote ufanyike.
Ufanyike.
Ni lazima, ni lazima, na imeandikwa kwa Biblia katika kitabu cha Injili Not Injili, Matendo ya Mitume 10.
Hebu rudia hiyo maneno tena.
Yesu mwana wa Mungu hawezi kutoka mbinguni akatumwa na Baba aje alikomboe ama awakomboe watu wake kutoka duniani awapeleke mbinguni kwa kipindi cha miaka 1000. Ni mpaka urejesho wa vitu vyote ufanyike ndio atatumwa. Kwa hivyo vile alivyomtuma mara ya kwanza wakati ulipokuwa umefika wa kuzaliwa, kazaliwa Nazareti katika Bethlehemu ya Uyahudi, ndivyo naye atamtuma kutoka mbinguni aje akomboe sasa watu wote baada ya urejesho wa vitu vyote. Kabla urejesho haujafanyika, Eliya na nani?
Yesu.
Yesu hawezi kuja. Na kabla Yesu, ili kuandaa Yesu aje, naye Eliya lazima atumwe kwa Unaona vile important Eliya alivyo katika Matendo ya Mitume sura yake ya 3 fungu lake la 20 na 21.
kwanza.
Inasema apate kumtuma
Inasema fungu la 19 kwanza.
19 inasema, Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
Hebu sikia alipoingia mbinguni Yesu. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa
zipate kuja nyakati za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana,
kwa kuwapo kwake Bwana ambaye
apate kumtuma Kristo Yesu,
apate kumtuma Kristo Yesu. Hebu sikia, ambaye
mliyewekewa tangu zamani,
mliowekewa tangu zamani, ambaye
ilimpasa kumpokea
kupokelewa,
kupokewa mbinguni,
apokewe mbinguni hata zije
zamani za kufanywa upya vitu vyote.
Aya. Na wangapi washaisoma hilo fungu? Ati Yesu anapokelewa mbinguni kuanzia mwaka wa 31 mpaka wakati ule wa kufanywa vitu vyote upya, urejesho. Haleluya.
Amina.
Ndio atatumwa. Kitu kingine chenye atafanya urejesho ili uweze kuona Matendo hiyo 1:6.
Moja. Weka hiyo kitabu hapa.
Ya?
Hakuna.
Sorry?
Hiyo kitabu ya Matendo usingeweka kwa hiyo.
Nitaweka, sijui kama nimeweka hapa lakini sidhani
kama iko Uweke baadaye.
nitaweka. Nitaweka, lakini wacha asome tu hii. Yeah, soma yenye ni
Inasema 1:6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Bwana, This is the time, Kiingereza inasema, is this the time to restore the kingdom back to Israel? Akasema,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe.
ambayo Asante. Kwa hivyo ndio maana Yesu alisema hatatupatia siku na wakati, bali akatuambia kwamba tuombe kila wakati ili ufalme wake uje.
Wakati
Kwa hivyo ni nini ingine yenye Yesu Yohana ya Eliya atafanya? Eliya atafanya urejesho wa ufalme katika Israeli. Hiyo ufalme inakuja lini? Tunaambiwa katika Danieli 2 fungu lake la 44, katika siku za wafalme hao ndio jiwe lina. Kwa hivyo atakayekuwa mfalme katika huo ufalme ambayo Eliya anafanya matengenezo yake, tutakuja hata kuona wakati mwingine. Kwa hivyo tumeona hiyo point. Basi tunapovuka hapa kidogo, wacha tu niruke, wacha niruke Yohana. Je, Yohana alikuwa ni nabii?
Ndio.
Eh? Hebu tuulize hapa. Yohana yeye wanasema ndio. Tunauliza hapa katika fungu lake la 21, walipomjia Yohana Mbatizaji alisema aje? 1:19 alisema aje? Aliulizwa hivi, je, wewe Yohana? Wakamuuliza, Mafarisayo walikuwa wametuma nani? Mwendeni muulize. Yeremia alituletea yale mambo ya temple. Kwa hivyo wale wazee waliokuwa wakisumbua katika zile nyakati za kutengeneza hekalu, hata wakati wa Yesu walikuwa na hizo habari. Endeni mseme hawa ni watu gani wanaohubiri. Na Yohana alitumwa na nani? Tusome fungu lake la 19. Yohana 1 fungu lake la 19 inasema
Malaika
Yohana 1:19.
Malaika akajibu akasema,
Ndio hiyo. Yohana 1:19.
Yohana 1:19.
Mwalimu unarudi? Unarudi? Hapana. Oh, sawa.
Inasema na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na maliwali.
Nani walituma?
Wayahudi.
Wayahudi wakatuma nani? Makuhani na maliwali. Kutoka wapi?
Kutoka Yerusalemu ili wamuulize wewe u nani?
ya kwamba Wewe ni nani umekuja hapa Mbinda? Ni Mbinda hapa nini? Kapkuro.
Kapkuro.
Wewe ni nani?
Na nini tena?
Naye alikiri wala hakukana.
Alikiri wala hakukana.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
ya kwamba Mimi siyo Kristo.
Wakamuuliza.
Wakamuuliza.
Wakamuuliza, ni nini basi?
Ni nini basi?
U Eliya wewe?
Wewe ni Eliya?
Akasema, mimi siye.
Si Eliya. Kwa hivyo Yesu na Yohana wanagongana. Siku ile Yesu alisema yeye ndiye Eliya. Alo, mnakumbuka?
Ndio.
Si alisema ni Eliya?
Ndio.
Mwenyewe Yohana anauliza, wewe ndio Eliya? Anasema aje?
Anasema hapana.
Anasema hapana. Kwa hivyo tuamini nani? Ni kama watu wa Mungu wa Kapkura hamuelewi. Tuamini nani kwa hao watu wawili?
Tuamini wote.
Aje? Kwa hivyo